Ya mambo mengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia, la yazalu lisanuka ratban, usiache kuwa ulimi wako ni wenye kushughulika fi dhikrillahi, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo swala kumtaja Allah limekokotezwa na hakuna uradi wa neno moja kama wale Qadiria na mapote mengine. Uradi wowote ni lazima uanzie maneno mawili na kuendelea: Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Lakini hakuna uradi Allah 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 au alhayyu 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 alqayyum. Hakuna uradi wa sampuli hiyo, haukupokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa adhkaru sabahi wal masaa, hizi ni dua, hizi ni adhkari maalum ambazo zimewekwa kwa Muislamu azisome wakati wa asubuhi na wakati wa jioni, akiwa anatembea, akiwa amekaa, akiwa amesimama, akiwa amelala, asome adhkari hizi. Na ni adhkari muhimu sana, ni adhkari muhimu sana kutokana na zile faida ambazo zimeelezewa kuhusiana na adhkari hizi. Na muda wa adhkari za asubuhi na jioni ni ya mambo mengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia, la yazalu lisanuka ratban, usiache kuwa ulimi wako ni wenye kushughulika fi dhikrillahi, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo swala kumtaja Allah limekokotezwa na hakuna uradi wa neno moja kama wale Qadiria na mapote mengine. Uradi wowote ni lazima uanzie maneno mawili na kuendelea: Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Lakini hakuna uradi Allah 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 au alhayyu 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 alqayyum. Hakuna uradi wa sampuli hiyo, haukupokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa adhkaru sabahi wal masaa, hizi ni dua, hizi ni adhkari maalum ambazo zimewekwa kwa Muislamu azisome wakati wa asubuhi na wakati wa jioni, akiwa anatembea, akiwa amekaa, akiwa amesimama, akiwa amelala, asome adhkari hizi. Na ni adhkari muhimu sana, ni adhkari muhimu sana kutokana na zile faida ambazo zimeelezewa kuhusiana na adhkari hizi. Na muda wa adhkari za asubuhi na jioni ni adhkari za asubuhi zinaanza baada tului alfajiri thani, baada kuchomoza alfajiri ya pili, au kwa lugha nyingine tuseme kwamba baada ya kuadhiniwa adhana ya pili alfajiri, pale mtu anaruhusiwa kuleta adhkari sabah, zitakwenda mpaka tului shams, mpaka jua litapokuwa limechomoza. Jua likishachomoza hakuna tena adhkari za as-sabah, isipokuwa kwa mtu ambaye labda amelala, ameghafilika, amesahau. Basi baadhi ya ahlul ilm wanasema anaweza akaleta adhkari sabahi baada tului shams na kabla zawal, yani kabla jua lijapinduka kuelekea upande wa magharibi. Basi muda huu wa katikati, mtu kama alisahau kuleta adhkari wakati wa asubuhi, ataleta adhkari wakati huo. Na adhkari za jioni zinaanza baada salati al-asr. Baada salati al-asri adhkari za jioni zitaruhusiwa kuletwa mpaka ghurubu shams, mpaka jua litapokuwa limezama. Ikiwa mtu ameghafilika, amesahau, anaruhusiwa kuzileta baada ya jua kuzama, atazileta, lakini sio ndio ada yake. Sawa sawa. Sasa adhkari ya kwanza ni Ayatul Kursiyu.
Na adhkari kabla jua kuzama au muda wa jioni?
Muda wa jioni, adhkari wakati wa jioni, adhkarul masa, adhkari za jioni zinaletwa kuanzia baada salati al-asri mpaka jua litapokuwa limezama. Sawa.
Na adhkari za asubuhi zinaletwa kuanzia kuchomoza kwa alfajiri, adhana ya pili ile alfajiri inapoadhiniwa kwa ajili ya sala, pale adhkari as-sabahi zinaruhusiwa kuletwa mpaka itakapokuwa jua limechomoza. Kwa hiyo baada ya jua kuchomoza, muda wa adhkari za asubuhi zimekwisha, isipokuwa kwa mtu ambaye amesahau, amelala, amechelewa kuamka, ameghafilika, basi ataruhusiwa kuzileta adhkari hizo baada ya jua kuchomoza, lakini sio usiwe ndio utaratibu wake. Tumeelewana? Haya.